Ebana, sisi bado tupo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu kwa upande wa shirikisho barani Afrika mwezi wake bado huu njiani waja. Tunachokizungumza sasa hivi ni kumalizia mechi za mwezi wa pili kiratiba kama ambavyo bodi ya ligi walikuwa wameelekeza kanuni zinavyotaka. Hii leo Young Africans watakuwa dimbani wakikabiliana na Pamba Football Club katika uwanja wa CCM Kirumba, wenyeji wa mchezo wakiwa ni Pamba Football Club kwa wageni wao ambao ni Young Africans. Lakini siku ya kesho LAURENCE pamoja na wanasimba wengine watakuwa pale dimba la Sheikh Amri Kaluta jijini Arusha kukabiliana na Coastal Union. Coastal wagosi wa kaya wakiwa ni wenyeji wa mchezo, lakini wao Simba Sports wakiwa ni wageni wa mchezo huo. Asubuhi ya leo mimi nipo zangu hapa Clock Tower kupiga story na LAURENCE, tuangazie yale ambayo yamejili kwenye anga la kimichezo. Hali yako iko vipi kaka?
Mimi niko njema Jafet. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametubariki, tumeamka salama, tunaendelea na majukumu kama kawaida. Kabla ya kuingia kwenye majukumu tunapata kidogo story mbili tatu kuchangamsha. Unajua ukishakuwa wadau wa soka lazima tulizungumze soka, ishakuwa ndo maisha yetu. Kwa hiyo tuko vizuri Jafet.
Mambo yamekuwa mengi mjini, hususani mara baada ya sare ambayo mmetoa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulifanya mahojiano, tulizungumza, lakini hali haikuwa nzuri sana. Kwa yale ambayo mmeyapata dimba la Benjamin Mkapa na ushindani uliopo hivi sasa, LAURENCE, unaitazamaje Simba katika mbio zile za ubingwa au nafasi ya kurejea kileleni kama ilivyokuwa kusudio la Simba katika mchezo wa Azam Football Club?
Naitazama Simba katika ubora ambao ubora wa hali ya juu, japo muda mwingine tunapoteza consistency ya mchezo, lakini naitazama Simba katika ubora wa hali ya juu. Unaona leo hii mpaka mechi 20 Simba na karibu pointi 51. Msimu jana mechi 20 ilikuwa na pointi kama 44, 45 kama sikosei, tulikuwa humo. Unaona ambavyo msimu huu tuko bora. Na namna tunaona mechi yenyewe Azam ilivyokuwa na testi, ilivyokuwa na ladha ya ligi kuu, inamalizika mechi ina maana inagusa hisia za karibu pande tatu niseme. Azam wakiungana na Yanga wakifurahi, lakini Simba naye akipata masikitiko kwa kuona amepoteza mchezo ambao tayari alishakipata alichokuwa nacho. Kwa hiyo hiyo ndio testi ya soka. Na iona Simba katika ubora ambao na mimi nafurahi kipimo cha mechi za namna hii. Usipate mechi zile ambazo zimeandaliwa mechi ambayo inapoteza testi. Unaona kabisa mvuto wa mechi unapotea kwa sababu hakujua kila mtu matokeo kama yatakuwa hivyo, kwa sababu hata wao waliongea kusema oh, Azam ni familia nini na nini, lakini wao wenyewe Yanga wamegeuka baadaye wanamshangilia Azam namna ambavyo amempa kipimo bora Simba. Mechi bora kabisa. Mimi nampongeza Simba, bado yuko bora, na maana mpaka leo hii unaona furaha ambayo watu wamelipuka upande wa pili, wamefurahi nchi nzima kuona Simba ameng'ang'aniwa. Ukiona furaha namna hiyo ujue huyu mtu ni bora, kwa sababu asingekuwa bora wasingeshangilia kiwango hicho. Kwa hiyo Simba katika ubora ambao ni mkubwa mno.
Bana, mimi niliona andiko la Jemedari bin Kazumari akisema ameshuhudia mechi ambayo ina radha na tafsiri halisi ya mpira wa miguu, sio mechi ambazo zinakuwepo lakini watu wanakuwa wanajua matokeo. Hizi mechi za watu kujua matokeo, LAURENCE, zinazungumzwa sana. Ni mechi za aina gani? Na tunajua timu zinaingia bila matokeo na kila mmoja anapambana kutafuta matokeo.
Niseme watu wanaziba masikio na watu wanaziba macho, lakini wapo watu ambao watausemea mpira kama kina Jemedari, japo wazee wengine wanatoka kumshtumu, lakini watausemea mpira. Niseme hata sehemu yote yenye anguko lazima atatokea mtu mmoja, japo muda mwingine wanasema falsafa hii alikuwa nayo Mwalimu Nyerere, asema kula 20 zitashinda, mbili ambazo mtaona kama ndo ambazo zimeshindwa, lakini huenda ndo zenye hoja ya msingi. Hao walio wengi wanaongelea upande mmoja muda mwingine kwa sababu ya upepo au muda mwingine kuwa wanaunga mkono kulingana na jambo, lakini ukweli unabaki kwamba ligi yetu mechi nyingi zimepoteza testi. Unajiuliza leo hii Prison alikuwa Yanga akienda, Simba akienda, unapata ladha. Unajua kabisa kila mtu anasema mechi ya Yanga na Prison mechi tafu, mechi ya Simba na Prison mechi tafu, lakini nafika stage itafu hiyo inaondoka. Zamani kulikuwa na timu zinaitwa vigogo, nani kiboko ya vigogo, unakuta Leli Morogoro, RTC Kagera, utaona kweli kwa wanapata ladha ya mpira. Unakuta CDA Dodoma kula akikutana nao Simba na Yanga anapata testi ya mpira. Mwisho wa siku hicho kitu kinaenda kinaondoka kidogo kidogo. Kwa anaposhuhudia mechi ya Azam na Simba, Jemedari ana haki ya kusema mechi bora kabisa, mechi ambayo katika kiwango kikubwa ambacho Simba wenyewe kwanza walishajua kwamba tumepata matokeo. Lakini Azam bado anaendelea kuomba mchezo na kuendelea kutafuta mchezo. Kocha wao Tausi anafanya sabu dakika za mwisho ambazo Simba tunajua tulishakipata, wanaenda kutuadhibu Azam. Mwisho matokeo yanakuwa 2-2. Mechi bora ambayo hakuna mtu ambaye ana matokeo. Simba mwenyewe alienda ajua anaenda kupambana, sababu hata msemaji alikuwa anasema anaenda kukutana na timu bora Azam, na Azam mwenyewe anasema tunaenda kupambana. Unaona Azam ametoka kupoteza na Pamba, ametoka kutoka sare na Coast, lakini amerudi mechi na Simba katika ubora mkubwa. Unaona kipimo halisi cha ligi. Tupate bingwa ambaye yuko bora, kwa sababu michuano ya kimataifa inahitaji watu waende waliokuwa bora. Hata mtu atakayekamata nafasi ya 4 asikamate kwa sababu ya Timiza idadi kwenda kule mechi moja ameshapoteza. Unaona leo michuano ya kimataifa tumebaki na Simba peke yake. Kwa nini tumebaki na Simba peke yake? Kwa sababu ya ubovu muda mwingine wa ligi, watu wanaoongozana na Simba wanakuwa hawako bora. Kwa nini hawako bora? Kwa sababu ya mechi ambazo muda mwingine zinaandaliwa. Mechi ambayo Azam na Simba wamecheza katika ubora ule. Watu walitarajia mechi ya Singida Black Star na Yanga kuwa katika ubora ule. Kwa hiyo mechi isiwe, tusihesabu kwamba ni mechi mbili au mechi tatu kwenye msimu, lazima ziwe mechi nyingi ndio ubora wa ligi unapoonekana. Lakini ubora wa ligi hauwezi kuonekana kwa mechi mbili kuwa tafu au mechi tatu. Mechi zingine zinakuwa tayari watu wanacheza, unafikiri wanacheza ambavyo hawako serious uwanjani. Umeangalia jana mechi ya Black Star na Mashujaa, unakaa unasikitika, unaona kabisa watu wamepoteza mpira. Mtu anaenda kufunga golini kwao, kipa ameenda kudefense na mshambuliaji, beki hazionyeshi jitihada ya kuwahi hata golini, wala mpira ule ukifika anaweza akapeta kuuokoa.
Yaani ni wamerelax
Kwa hiyo wamerelax, yani tunapokimbia utafikiri anakimbia anaomba pasi, sio kukimbia kwenda kwamba akaokoe kwamba kuna hatari golini.
wanaona kuna hatari.
Hamna, huoni kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku Jemedari ana haki ya kusema, na watu wenyewe tukipata nafasi ya kuongea kwenye mic tutaongea. Mpira wetu unashuka, mpira wetu unapoteza testi. Ndio maana hata muda mwingine unaona leo jana mechi ya Black Star na Mashujaa, hata watu wa Singida wenyewe wameisusa timu. Yaani timu ni kweupe, hata unaweza ukicheza na timu tu za mtaani inawezekana zikawa na watu wengi, lakini angalia mechi ya ligi kuu ni kweupe.
Yaani maana watu wa Singida ni Simba na Yanga.
Hapana, haiwezekani. Watu wa Singida wamepoteza testi na Black Star kwa sababu ya matendo yanayoonekana na vitu ambavyo vinaonekana. Haiwezekani mechi ikawa tafu kwa ajili ya Simba tu, mechi zingine zikawa sio tafu. Kwa hiyo wenye mamlaka wanapaswa kuliangalia hili. Jemedari ana haki ya kuandika hilo andiko.
LAURENCE, tukirudi misimu minne mitano nyuma, tulikuwa tuna timu kama Biashara, tulikuwa tuna timu kama Mbao, tulikuwa tuna timu nyinginezo. Walikuwa wakililia sana swala la udhamini, kwa sababu wanakosa wadhamini, wanashindwa kujimudu katika gharama za kuendesha timu pindi ambapo wanakuwa pengine labda na safari. Mbao ishawahi kupata, Biashara ishawahi kupita kwenda michuano ya shirikisho, tunaona namna ambavyo walitaabika kufika kwenye safari hiyo. Safari hii tunavyozungumza vilabu vina udhamini, lakini swali langu ni kwamba kwenye huo udhamini wengi wanautilia mashaka, udhamini ambao wengi walitarajia utakuwa una ushindani, lakini unaonekana kunufaisha sehemu moja. Kwa nini inaonekana hivyo? Kwa nini taswira inaakisi hicho ambacho watu wanakizungumza?
Yaani unajua tukiongea sisi kwa mfano mashabiki wa Simba wakiongea Jemedari anaonekana labda ana chuki na Yanga, labda ana chuki na mpira, lakini muda mwingine kwa afya ya mpira, tunatakiwa tuongee hili ili kutengeneza, kwa sababu kwanza tuangalie kwenye timu. Kwenye timu baada ya udhamini kuja, unatengeneza future ya wachezaji. Wachezaji wana maisha ambayo wanategemea na wazazi wao, wanategemea familia zao kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Lakini leo udhamini unapokuja unaweka masharti kwamba mechi fulani unatakiwa mpambane kufa na kupona, kuna bonus. Alafu mechi inayokuja nyingine unaambiwa hata msipopambana bonus yenu ipo. Mchezaji yule anawaza future. Leo hii akipambana mechi kwa ajili ya Simba tu, ikaonekana mechi ya Yanga hapambani, sidhani kuna mtu ambaye atamuona ampe nafasi ya kusajiliwa. Tumeona sisi wote ni mashahidi. Nani yule Laurent Makame, mechi ya Fountain Gate na Yanga, Makame anasema ilikuwa mechi ya mwisho, keshapewa mkataba na Yanga, lakini unaangalia goli ile la Mzize, Makame anaenda kwa ajili ya kuona na favor kusema ambapo anaenda anaona watamfagilia, anashindwa kuokoa lile goli. Mwisho wa siku Yanga wenyewe ameona bonge la beki ambaye hana maana, kwa sababu hata kesho hii anaweza akatusaliti sisi. Wamechana mkataba Laurent Makame, Yanga Simba hawezi kumtamani. Maana tayari maisha yake Yanga sio rahisi kwenda. Future yake imeishia Fountain Gate, na maisha ya wachezaji wanawaza kuja Kariakoo. Maisha ya Kariakoo ni tofauti na mikoani. Maisha ya Kariakoo ni mazuri. Ukija Kariakoo alhamdulillah, posho zitapatikana, mshahara utapata, hata kama itachelewa lakini mshahara utapata. Lakini kuna timu mkoani muda mwingine zinapoteza miezi mitatu hazina mshahara. Tunaomba udhamini, udhamini hatukatae, lakini udhamini huu wa masharti ya kupendelea upande mmoja upande mwingine upambane sio udhamini. Udhamini ambao unaua ligi, udhamini ambao unaua vipaji, kwa sababu unakuta kabisa Patrick Aussems aliongea na kituo kimoja cha redio akasema wachezaji baada ya ile mechi ya Black Star na Yanga walimpigia simu kwamba yani wakasema kile kitu kimewasikitisha. Inasikitisha kweli mtu, sababu kwenye timu mnafanya wote mazoezi, wote ni wachezaji wa timu moja, lakini lazima ukubaliane na uwezo wa mwenzio. Napokutana na wewe Jafet, najua kabisa Jafet ananizidi, japo wote mnacheza namba moja, lakini Jafet akiwa vizuri ni bora aanze kwa ajili ya manufaa ya timu. Lakini kila mtu anajua kwenye timu fulani ataanza leo, unashangaa kwenye kikosi anaanza ambaye alikuwa hapangwi. Wanabaki kusikitika wachezaji, hawana namna ya kufanya, hawana uamuzi wa kufanya, lakini unaua future zao, kwa sababu wao wanawaza mechi ya Yanga, mechi ndio ya kujitangaza, mechi ya Simba mechi ya kujitangaza. Kwa nini mechi moja waambiwe wapambane kufa na kupona, mechi nyingine wacheze? Kwa sababu unaona kabisa Mechi kwa mfano ya Black Star na Yanga, wachezaji wametoka kukesha, wachezaji wa Yanga wako na hangover ya pombe, wako na hangover ya harusi, walikuwa kwenye harusi ya Aziz Ki. Sidhani kama mtu utakesha halafu uingie kwenye game ukiwa kwenye utimamu kamili. Ni jambo la uongo ambalo utamdanganya kila mtu. Mara siku zote wanapokuwa watu kambini, waambie walale kwa wakati, wapumzike. Unaona kuna mchezaji mmoja nadhani aliwahi asema alipangwa kwenye chumba kimoja na John Bocco timu ya taifa. John usiku akawa na chati sana, John Bocco akawa anamfokea. Mwisho wa siku yule mchezaji akaomba asilale pamoja na John Bocco, sababu John Bocco alikuwa alizike kwa muda wa kupumzika, wewe una chat na simu muda wote, pumzika. Kwa hiyo nadhani swala la utulivu kwenye timu ni jambo zuri. Kwa hiyo kama mtu amekesha, unakuja kupambana naye, unampangia kikosi dhaifu ili maana ashinde. Kwa hiyo tunautaka udhamini, lakini udhamini wa mwenendo huu wa masharti, timu zingine zinufaike, wengine usicheze hivi, hauleti manufaa. Ndio maana nikakwambia Prison alikuwa misimu miwili japo alikuwa na wanafeli, lakini unakutana mechi za Simba na Yanga yuko tafu, unakutana naye yuko vizuri. Unamuona mwenyewe Black Star walimnunua, alikuwa ihefu, alikuwa kwenye ubora sana, anapambana Simba na Yanga wanaenda pale hawana uhakika wa matokeo, lakini baada ya kununuliwa amekuwa Black Star. Imekuwa hizi mechi bora ambayo wamecheza Yanga na Black Star ni Zanzibar, mechi yenye kipimo kizuri kabisa, mechi ambayo kuonyesha kweli ubora wa ligi yetu. Lakini baada ya pale kocha wamemnyoa na udhaifu wa Black Star umerudi kwenye eneo lile lile.
LAURENCE, umezungumza lakini nimeisikia na kuiona kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakizungumza, nikisema nimeisikia kwa maana watu wakizungumza kwenye vyombo vya habari, na nimeona maandiko tofauti tofauti kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, yeye kujiweka pembeni kwa ajili ya kupisha maandalizi. Yeye ni mlezi wa Pamba Football Club, ili wale viongozi wa upande wa Simba wasimamie mechi baina ya Pamba Football Club na Young Africans. Niambie, hili linajenga kwa asilimia ngapi, linaharibu kwa asilimia ngapi iwapo timu inajengwa na watu wa pande mbili, kwa maana watu wa Simba na Young Africans, lakini taswira wao unadhani itafikiwa na kile ambacho wamedhamiria kwenye mioyo yao katika ligi kuu soka Tanzania bara? Inakuwa ni kuzinufaisha hizi timu mbili au wapo kwa ajili ya ushindani hata kwa hizo timu ambazo ndio zinabeba taswira ya ligi kuu soka Tanzania bara?
Swala la mkuu wa mkoa wa Mwanza, nadhani watu tuliongea na watu waliongea, lakini mwisho wa siku watu walibezi kusema kwamba yule ni mtumishi wa serikali, ni mkuu wa mkoa, kwa anafanya kazi kwa cheo chake. Wakasema tusiangalie ushabiki wake wa Yanga na wanachama wake, tuangalie kama mamlaka yake yalivyo, kama mkuu wa mkoa ana haki ya kuongoza mkoa ule kwa sababu wote ni wake. Lakini sasa unaona maneno ambayo tuliongea mwanzo, hata wale waliokuwa wamemtetea nadhani sasa wanaingia ubaridi au wanaingia na ukakasi, wanakosa kitu cha kuongea. Mechi na Simba ametoa macho, mechi na Simba ametoa bonus, mechi ya Simba amepambana kweli kweli, yuko uwanjani, yuko nao bega kwa bega kwenye maandalizi, mpaka hata mazoezi ya Simba yamefanywa vurugu ili walau Simba wapoteze umakini na utimamu. Lakini leo hii unaona mechi ya Yanga anakuambia yeye anakaa pembeni. Unakaaje pembeni wakati wewe unaongoza watu wote? Simama pale pale kama ulivyosimama na Simba ili watu wakuone kwamba kweli wewe ni shabiki wa Yanga, kweli wewe ni mwanachama wa Yanga. Lakini kwenye hili wewe unasimama na mkoa wa Mwanza kwa sababu ndo ambako wewe ndo mlezi wa ile timu, wewe ndo ambaye unaihamasisha. Matokeo ya Pamba kuwa mazuri, matokeo ya Pamba raundi hii ya pili, ubora unaoonyesha Pamba ni kwa sababu ya nguvu yake. Leo mechi ambayo ni muhimu, mechi ambayo anatakiwa aonyeshe kweli anachokiwekeza ni kweli au sio kweli, anarudi nyuma anasema yeye anajitoa. Ndio yale nilikuwa naongea, wapo kwa ajili ya kuisaidia Yanga, wapo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga. Hayupo kwa ajili ya kusema anaisaidia Pamba, anasaidia Pamba kwa timu zingine. Unasaidia Pamba mechi na Azamu, unasaidia Pamba mechi na Simba. Kwa sababu mechi tafu kwenye ligi sasa hivi ni tatu, ni hizo timu tatu ambazo ndio giant, Azamu, Yanga na Simba. Lakini unatoa macho kwenye mechi za timu mbili, hii timu moja unasema unajitoa. Ni vitu ambavyo hata mtoto mdogo ukimwambia sio jambo la kushangaa, lakini tunaongea kwamba haya ni mamlaka wamepewa, lakini wanapopewa mamlaka wasijionyeshe kutumia yale mamlaka kuzoofisha timu zingine halafu kuzinufaisha vitu vingine, kwa sababu haya tutaongea mwisho wa siku tutaonekana kama tunakwaza watu, lakini ukweli lazima usemwe. Wanapokuwa wamepewa mamlaka waheshimu ofisi za umma. Kama wanakuwa muda mwingine wanaamua, hata hilo swala la Simba hakutakiwa kujionyesha, hata mechi ya Simba anatakiwa ajitoe, aachie watu wasimamie, lakini alienda yeye front moja kwa moja. Kwa nini uende front kwenye timu zingine, hii timu ujitoe? Wanakosea na hawaendi vizuri, lakini wanatafuta watu tu lawama, wawatafutie watu matatizo. Mkuu wa mkoa amekosea, hayuko sawa. Kama alifanya kwa ajili ya kunufaisha Yanga, sasa amejidhihirisha kwa sababu tayari Pamba wanaenda kama yatima. Pamba wanaenda wanamkosa mkuu wa mkoa sababu wanapomuona kwenye mazoezi, wanapomuona siku ya kabla ya mechi bonus na nini, wanahamasika na anawahamasisha. Leo akiwa nyuma, ina maana hata wao wanaingia kinyonge. Nadhani tayari ameshaandalia mazingira ya Yanga ya kupata matokeo hapo, kwa sababu ni GSM family na yeye mwenyewe ameamua kukaa pembeni mtanda, basi acha yaende.
Bana Simba Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta Uwanja ambao unakwenda kubeba dakika 90 za maamuzi kwa upande wa Coastal. Ilikuwa sare katika uwanja wa KMC, Simba Sports akitangulia, lakini wao wakifanya comeback na watu kuondoka bila ya kutarajia kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa katika mchezo. Niambie namna ambavyo unaona ugumu wa mchezo kuelekea siku ya hapo kesho, ambapo mnyama inabidi ashuke pale kukabiliana na Coastal Union, uwanja ambao pia ulikuwa una changamoto zake nyingi sana kwa matumizi ya Coastal na timu ambazo ziliwahi kucheza pale. Azam amecheza pale kakutana na sare sio mara moja. Young Africans alicheza FA pale, ikawa ni ardhi ngumu sana kwa upande wake. Vipi kwa wekundu wa Msimbazi?
Mimi niseme Simba msimu huu ni bora. Azam nani Costi namuonea huruma, amekutana na kipindi kigumu. Simba katoka kujeruhiwa niseme, kwa sababu yeye kutoka sare sisi tunahesabu kama Azam ameshinda, si kwetu ni majeraha. Na naona watu wengi wamelalamika na watu wengine milio wameongeza, japo milio ilikuwa sio ya kusikitika, milio ya kufurahi, mara kila kona tumeona milio. Kaona basi ni ubora wa Simba. Mimi nimuonee huruma Costi, amekutana na kipindi kigumu. Bado ni kweli pointi saizi anazihitaji kwa sababu pale alipo anatakiwa kujiimarisha, kwa sababu utofauti na wenzake walioko chini sio mkubwa sana. Ukipata pointi tatu zinakusaidia. Kwa hiyo ukipoteza pointi tatu mwenzio akishinda, nadhani anakukaribia na kushika. Kwa hiyo Costi nadhani ameingia kipindi kigumu ambacho Simba katoka kujeruhiwa. Sioni ugumu, wataonyesha upinzani, lakini nadhani tunapata matokeo yaliyokuwa ya kutosha, kwa sababu tayari watu Fadlu nilisema hata siku baada ya mechi na Azam, nadhani anarudi uwanja wa mazoezi kwenda kujifungia na kuangalia mapungufu ambayo ameyafanya mechi na Azam. Mechi bora kabisa, mechi ya kiwango. Tumetoka sare, lakini japo tulikuwa tumeshaipata. Kwa hiyo kama Costi tunaingia naye, nadhani ameingia wakati mgumu. Mimi na uhakika hii mechi tunatoboa, hatuna hata wasiwasi. Tarajio letu, kwa sababu hii tunaenda kupasha kabla ya kukutana na mtani tarehe 8. Sidhani kwamba watu wanaingia kupasha, wataingia kupasha kinyonge. Kwanza watu wanataka namba tarehe 8. Kwa hiyo namna gani ambavyo ukicheza vibaya na Costi inawezekana tarehe 8 usiwe kikosini, na hiyo ndio mechi ya msimu ambayo Afrika nzima inaangalia. Mpanzu alikuwemo, Kibu Denis alikuwemo, au huwa vipi kutoka Ivory Coast. Kwa hiyo nadhani Coast ameingia katika lango baya sana ambalo japo yuko Arusha, lakini nahisi tunaenda na moto ambao kwa kweli tumeshachokozwa. Ni kama ambao tulitoka kujeruhiwa na Fountain Gate, nadhani waliofuata walikutana na moto wa mnyama. Kwa hiyo nadhani Azam ni kama katukumbusha tu, ndugu yetu katukumbusha kwamba tunajisahau, na sisi tunampongeza kwa sababu yeye hana malengo msimu huu zaidi ya kutibulia watu, kwa sababu hata huyo anayefurahi naye ajiangalie, siku akikutana urafiki ukafa katikati yao. Kwa hiyo hata wala hata juzi ikasema angalia, usishangilie Azam ukawa ndio ubingwa wako, maana yeye mwenyewe hujakutana naye. Kwa hiyo nimwambie tu Costi, tuna hasira na tumejeruhiwa na ubingwa kwa sababu tunautaka, na safari ya ubingwa ni njia ndio hiyo. Kwa hatuwezi kubali kupoteza pointi mara mbili, tumpe gepo mtani. Kwa hiyo yeye ameingia wakati mgumu, japo yeye pointi anazihitaji, lakini sisi tunazihitaji zaidi. Kwa hiyo ameingia lango gumu, mimi na uhakika matokeo tunapata vizuri.
Anaitwa LAURENCE, tulikuwa tumesimama hapa Clock Tower kuzungumza kauli yake kubwa kwamba hii ni warm up kuelekea mchezo wa tarehe 8, na amekukumbusha tu ni mchezo unaoangaliwa duniani kote, sio tu bara la Afrika, na ni mimi huwa napenda kuita ni soko la kimataifa kwa wachezaji ambao wanakuwa wamepangwa kwenye kikosi. Performance yao ndio inaweza ikabeba na ikatafsiri aina ya mchezo ambao utakwenda kuchezwa. Sisi tunasubiri tu majira ya saa 10 kamili za jioni tutazamie kule Mwanza lipi litajiri katika dakika 90. Lakini yake mashaka LAURENCE ni vile familia inakwenda kukutana. Mimi nitasubiri matokeo yaniambie, nisiyachukue sana ya kwake, yanaweza yakanipotosha. Lakini vipi kesho kwa Simba? Tutakupa updates pia kutokea huko Arusha katika yale ambayo tutayaangazia na yale yatakayojiri. LAURENCE, lako ni lipi kwa wanafamilia? Lako ni lipi kwa watazamaji wa Wispoti TV? Lako ni lipi kwa michezo ambayo inakamilisha mwezi wa pili kufungua mwezi wa tatu?
Mimi niseme mpira unatukutanisha, mpira ni familia kubwa, mpira unatengeneza ajira, mpira unatengeneza network kubwa ya kujuana. Kwa hiyo katikati ya mpira tuheshimu mpira na tuupende mpira. Tunapoupenda mpira tuepishe mihemko. Ni kweli kila mtu ana huruka yake, namna ambavyo ya kudhibiti ule mhemko. Kwa hiyo tuende mbele, hisia zile kidogo tujaribu kuzidhibiti. Juzi kidogo kutaka kutokea labisha, hata mashabiki wa Simba nao walijaribu kumgasi shabiki wa Yanga, lakini kuna watu walikuwa wanaongea pale wanahojiwa vizuri, mpaka nikawaambia jamani, hizi mechi ni kweli matokeo yanatokea, lakini tujaribu kubeba hisia na kuzidhibiti, kwa sababu tukiharibu mpira tutafanya vibaya. Sisi mpira unatuhitaji. Sawa, mpira unatuhitaji na sisi tunauhitaji mpira. Nani wa kuboresha mpira? Ni sisi mashabiki, ni sisi watu wa mpira ambao tuko nao. Tutengeneze upendo, tukubaliane. Unapokuwa labda umefungwa, kubali, acha uhuru wa mtu mwingine afurahi. Unapokuwa wewe umeshinda ukifurahi na mwingine Kaa pembeni, waache wenzio wafurahi. Kama unaona umeumia, basi wewe kaa pembeni, mwache wengine wafurahi, kwa sababu huwezi kuzuia furaha ya mtu, na mtu aliyeumia ni vibaya kukaa kuhojiwa. Kwa nadhani watu wengine wanatoa matamshi makali ambayo muda mwingine yanaleta mpaka ukakasi kwa usimamizi wa mpira. Ni kweli tunawakumbusha kuna sehemu wanakosea, lakini tusivuke mipaka tukaenda katika hatua kubwa. Nadhani tunaharibu mpira wetu. Huu mpira umetengenezwa, mpira tumeubrand kutoka huko mpaka kufika hapa, umepata ajira watu wengi. Nadhani leo watu online zimekuwa nyingi, watu wanafanya kazi na wanapata, kwa sababu ajira ndio sehemu ya ajira. Mpira umetengeneza sehemu ya ajira. Kwa hiyo kama tumetengeneza sehemu ya ajira, tunatakiwa kuulinda na kutengeneza kuwa sehemu ya upendo, kwa sababu leo unaona uwanjani unakuja wadada wanakuja na watoto, tunapati wote, lakini sasa tukileta masuala ya vurugu na masuala ya kupigana tunaharibu brand ya mpira na inakuwa jambo baya. Kwa hiyo nadhani tuvumiliane, kama wanavyosema Simba nguvu moja. Tumepalulana mechi na Azam, tuweke silaha chini, tutengeneze umoja wetu. Nadhani tuna mechi ngumu, tuna safari ngumu za ubingwa, tunamaliza mechi na Coast. Mechi ya dabi inatusubiri. Mechi ya dabi inahitaji umoja zaidi kuliko kupalulana. Kwa hata wanaopalulana kwenye online nadhani hayo yameshapita kama yalivyopita muda wa Chasambi, tukaweka silaha chini, tukawa wamoja, Simba nguvu moja. Sisi wote ni taifa moja, ndio maana naambia siku zote, hata juzi wakati watu wanasema oh, Azamu ni familia, nikamwambia familia, hata Yanga ni familia, kwa sababu tushawapa wachezaji watatu. Kama unampa mchezaji wachezaji watatu na humwambii na kukopesha wala kukuuzia, ni familia yako, ili aende kimataifa akafanye kazi, akifanya kazi Tanzania inakuwa salama na Tanzania inapata sifa. Tuko chini ya jemedari mama yetu Samia Suluhu Hassan, wote sisi ni Watanzania. Kwa nini turushiane mawe wakati tunaishi wote kwenye nyumba ya vioo? Tuchalulane, tusemane, lakini sio kufikia kwenye uadui. Tupendane, tuko pamoja. Nadhani kutumia mic yako ya Wispos, whatever, love forever.
Bwana Lawrence, mimi niseme tu asalamu alaikum na nikutakie majukumu mema.